Alhamdulillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Mu'minin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ndio siku aliyezaliwa imamu wa nane wa Kiislamu Ali bin Musa ar-Ridha bin Muhammad bin Jaafar bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zainul Abidin bin Imam al-Hussein bin Ali bin Abi Talib binti Fatima az-Zahra binti Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila wakati huwa twapenda kurejelea hizi silsila za asmai kwa niaba ama kwa madhumuni ya kufahamisha watu utayo wa aima ithnashari, sababu wengi katika sisi Waislamu, hata wale wanaofuata wilaya ya Imam Ali, mara nyingi ukimwambia mtu nitajie majina ya maimamu 12, basi yaweza kuwa ni mushkil kwake. Ndio kila wakati tukipata fursa kama hizi huwa twaregesha ili mtu ajue huu ni imamu wa nane na babake nani, babu yake nani, na babake babu yake, mpaka kurudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Ali bin Musa ar-Ridha alizaliwa mwaka wa 765 na kufa mwaka wa 817 ama na 15 kwa ikhtilafu ya tarikh. Kama tulivyotangulia kusema, babake alikuwa ni Musa bin Jaafar, mashuhuri Musa al-Kadhim. Alizaliwa mwezi mmoja baada ya kufa babu yake Jaafar as-Sadiq, kwa mwezi ndio kuzaliwa yeye. Mamake akiitwa Najma, Saida Najma, ambao kulingana na tarikh alinunuliwa kutoka Maghrib. Kwa hivyo mamake Ali bin Musa Ridha ni Mwafrika kutoka Northern Africa, yani Maghrib, Morocco, na aliyemnunua ni Hamida, Saida Hamida, mamake Jaafar as-Sadiq, mamake Musa al-Kadhim alayhi salam. Najaribu kueleza hii tarikh kwa sababu ipate kujulikana malezi ya Ali bin Musa Ridha, Imam Ali bin Musa Ridha yatokana vipi. Bibi Hamida alikuwa ni mwanachuoni, ni mcha Mungu kutoka Maghribi, ambao aliolewa na Jaafar as-Sadiq alayhi salam, akamzaa Musa al-Kadhim. Huyu Bibi Hamida ndio akaenda akamnunua huyu Najma, ama kwa jina lingine aitwa Arwa, akamlea yeye. Kwa hivyo akalelewa kwenye nyumba ya Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akapata malezi na uchamungu mkubwa, ndio akaolewa na Musa al-Kadhim alayhi salam, akamzaa Ali bin Musa ar-Ridha. Kwa hivyo mwanzo yaonesha kwamba maimamu Ahlul Bait hawakuwa na limitation wataoa mahali gani hawaoi mahali gani. Walikuwa na masharti zao, wanapoweka ile mbegu yao waweka katika asli ambayo ni nzuri, ili iweze kutoa matunda mazuri. Kwa hivyo hapa ni funzo kwamba hatuna pingamizi ya wewe ukaenda kuoa Uganda, Mathalan ukienda kuoa Rwanda, ikiwa wewe utapata masomo ya kwamba kile unachokioa kimelelewa kwenye malezi mazuri, ili usimdhulumu ule mtoto wako atakayekuja kwa ile ndoa, kwa sababu ndoa ule mtoto hutengenezwa kabla hujamuoa ule mwanamke. Lazima umtafutie mahali pazuri ili akija aje vizuri, si kwamba utaoa tu mahali popote kisha ikuletee shida. Kwa hivyo tumekuja kuona kwamba Imam Ali bin Ridha alayhi salam, mamake aitwa Najma ama kwa jina lingine Arwa, na kutoka Maghrib, North Africa. Alikuwa na babake kwa miaka 35 tangu azaliwe. Kwa hivyo alipata mafunzo mazuri katika maimamu, aliweza kuishi na babake kwa muda mrefu, na ilikuwa ni wakati mgumu sana katika kuishi yeye, kwa sababu zilikuwa kuna thaura tofauti tofauti za Alawiyin zile ambazo zilikuwa zikipinga uongozi wa Abasiyun, Abbasites, lakini kwa namna ambazo zapinga zilikuwa haziko kwenye wilaya ya Aima Ithnashari. Walikuwa wakiwapinga tu wale, lakini walikuwa hawamfuati Imam Ali bin Musa Ridha. Kama ilivyo nas na kama ilivyo dasturi na kama atakavyo Mungu na Mtume, kila imamu alimtaja yule atakaye kumsaksidi yeye, yani warithi wake. Hakufanya kama wanavyotuambia baadhi ya ndugu zetu kwamba Bwana Mtume hakutagua nani atamrithi baada yeye kufa. La, sisi twajua aliyetaguliwa ni Imam Ali alayhi salam, na hii ndivyo anavyotaka Mungu na Mtume ndani nas kutaguliwa yule atakayekuja kuongoza. Kwa hivyo kama ilivyo ada, alikusanya watu 171 na akatengeneza document. Kwa mara mtu wa kwanza kutengeneza document pia ni yeye, kuwaonesha na wale watu. Taban maimamu wote waliandika, lakini hiyo kuonesha watu, kwa sababu alikuwa ashajua kuna matatizo yatakuja kumpata mtoto wake. Akawaambia huyu ndo atakakuwa ni wasii wangu na huyu ametaguliwa, akairegesha silsila mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Imam Ali bin Musa aliishi na viongozi watatu wa Banu Abbas. Aliishi na Haruna Rashid, aliishi na Al-Amin, aliishi na Maamun. Ni muhimu sana tunapowazungumza maimamu tuzungumze na wapinzani wao, kwa sababu hii ni system ni mbili, ni system ya udhalimu na system ya madhulum, ama ni system ya wanaodhulumu na system inaopinga udhalimu. System inaopinga udhalimu ni ya Aima Ithnashari na wafuasi wake, na system inaounga udhalimu ni Banu Umayya na Banu Abbas, ndio waliokuja wakakoroga haya mambo ambayo leo yameendelea kupata. Kwa hivyo succession it was well planned katika mipango ya Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Baada ya kumtagua na miaka 35 ilipofika ndio yeye kuwa imam, na babake Musa al-Kadhim akafirikiana na dunia. Haruna Rashid akawa ndio kiongozi wa Abasiyun, akawa ajaribu kutaka vipi kummiliki Imam Ali bin Musa, na alikuwa yuko Madina na akisomesha na ashamzaa Imam Jawad ambao ndio atakuwa ni successor wake yeye. Kama mnavyomwelewa Haruna Rashid, kwa bahati mbaya watu tarikh Aliitengeneza na ikawa yamzungumza vizuri yeye na watoto wake. Haruna Rashid katika kitu alichokifanya katika hawa watawala baina ya Banu Umayya na Banu Abbas, Banu Abbas waliwadhuru zaidi Ahlul Bait kuliko Banu Umayya. Mbali na kwamba hawa Banu Abbas walikuwa ni Banu Hashim, hawa hawakuwa Banu Hashim, walikuwa ni Quraysh tu, kwa sababu hawa watokana na Abbas bin Abdul Muttalib. Imam Ali yatokana na Abdul Manaf bin Abdul Muttalib, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atokana na Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo wote hawa ikilikuwa ni kizazi cha Abdul Muttalib. Sasa katika uhodari wa Banu Abbas walikuwa ni PR, public relation. Ilikuwa akikuona atakuhag, amuite ya ibna Rasulillahi, amuite pengine ya al-am kwa lugha nyingine. Na walikuwa ni mahodari katika kuendesha ule utawala wao, kufita maovu yao. Walikuwa wakiyafita yale maovu yao, wakidhihirisha unafiki. Imam Musa Ali bin Musa alayhi salam akapata taabu sana kutaka kuwafahamisha watu uovu wa hawa watu. Akaendelea na kupambana nao huku akisomesha. Ndia kubwa maimamu walioifanya ambao walishinda watu ni akhlaki zao na kuikimbia dunia, na watu walikuwa wakiwapenda wakiwaona tu, kwa sababu walikuwa ni watoaji, walikuwa si watu wa khila kama inavyoeleza Isma. Kwa hivyo bado ikawa kuna tatizo kule Madina alipokuwa yuko, kukawa bado kuna shida, revolution yaendelea. Kuna hawa wakiitwa Alawiyin, kuna mmoja katika kazini zake akiitwa Yazid, pia alianza kwenda kinyume na fikra za Banu Abbas. Haruna Rashid alipokuwa karibu atakakufa, akamwita mke wake Zubaida, akamwambia, nataka kutagua sasa nani atakuwa successor wangu baada ya mimi kuondoka. Alikuwa na watoto wawili, nasema wa kwanza kiitwa Alamin, huyu mamake alikuwa ni Mwarabu ambayo ni Zubaida. Zubaida ni Banu Hashim. Kisha wa pili akiitwa Maamun. Huyu Maamun tutaeleza kidogo alipatikana vipi. Katika vitu ambavyo alikuwa akienjoy sana Haruna Rashid, alikuwa penda sana kucheza chess katika nyumba zake zile, na akiteza na mke wake Zubaida. Akamwambia Zubaida, leo katika kuteza ukinishinda nipe amri utakayo nitakufanyia, lakini nikikushinda mimi na mimi utanifanyia yale ninayotaka. Wakateza chess, Haruna Rashid akashinda. Aliposhinda akamwambia, haya, wataka nini nikufanyie? Akamwambia, katika wale wafanyikazi wako wa nyumbani kuna mfanyikazi mmoja mpishi, leo utaniruhusu nilale naye usiku. Yule akamwambia, lakini huyu ni muovu sana kwa sura zake, alikuwa ni very ugly. Akasema yeye, mimi ndo nitaka kulala naye huyo ambao ni muovu kwa sura zake. Kulala naye siku hiyo kukapatikana mimba, ndio akazaliwa Maamun. Akazaliwa Maamun. Angalia vipi Uislamu ulitumiliwa jauri na ukatumiliwa mila mbovu na dasturi mbovu, kwa sababu Maamun twaja kuona ndio atakayekuwa kwa usulubu wa Banu Abbas na baadhi ya madhahib ndio atakayekuwa khalifa, mtoto mwanaharamu. Na wale waliotaguliwa wamekufa kwenye jela, wametindwa kama kuku bila maji, na hawa waliozaliwa katika kizazi cha wanaharamu ndio warudi watakuwa leadership.
Baada kwamba Bibi Zubeida yuamsukuma sana kwamba ni lazima Al-Amin ndio awe khalifa, akasema basi tutafanya mtihani, atakaye kupita tutampatia. Ikafika kama saa 8 ya usiku, akatoa mfanyikazi akamwambia kamuite Al-Amin. Al-Amin alipokuja kwa babake na mamake, amevaa pajama, nywele hakutaja. Akamwambia, niambie mambo matatu utakayo nikupe. Akamwambia, kitu cha kwanza, una farasi mzuri sana unipe mimi. Pili, nataka utawala wako uniachie mimi. Tatu, alikuwa na nyumba mzuri bustani, akamwambia na yeye nitaka unipe mimi. Akamwambia haya, nenda zako. Akamuita Maamun. Maamun alipokuja kidogo alichelewa, ule alikuja haraka haraka. Mbona umechelewa? Akamwambia alikuwa anajitayarisha. Akawa ameshavaa nguo zake na upanga wake, amesimama kama mwanajeshi. Akamwambia, niambie mambo matatu ambayo wataka nikupe. Akamwambia, kitu cha kwanza, wale wote uliowatia ndani ambao tayari wamejenga chuki, nataka uwatoe, lakini uambie Maamuni ndio ameniambia uwatoe. Pili, akamwambia nataka uongeze mishahara jeshi lote letu, kila mtu uongeze mshahara. Sharti uambie kwamba Maamuni ndio amefanyaje, ameambia waongeze. Tatu, akamwambia kila ambao ni mpinzani kwa sasa tumuite tupatane naye na umwambie kwamba Maamun ndio amesema nipatane naye. Akamwambia haya, rudi. Akamwambia Zubeida, umeona tofauti? Huyu ashajiandaa kutawala, huyu wako amejiandaa raha, ataka farasi, ataka bustani, ataka hili. Huyu ashajiandaa kufanyaje? Sasa mimi natoa uamuzi huu, hatutorefusha sana mazungumzo kwa sababu moja ama nyingine, lakini nataka kueleza hizi ni vitu muhimu sana katika tarikhi. Tukiwasoma na maimamu tuwasome na wapinzani wake. Haruna Rashid akasema, mimi mtawala utakuwa kwa Alamin, atachukua Iraq na viunga vyake. Huyu Maamun Alamin, lakini ndo atakuwa ni rais, lakini Maamun nitamfanya gavana wa Khurasan na viunga vyake, zile Mongol area tutamfanya, lakini mkubwa atakuwa nani? Ni Alamin. Akaandika usia ikapita. Baada ya tukufa, vita vikaanza kwa haraka upesi. Maamun akamuua nani? Akamuua Alamin. Alipomuua akawa ndio mtawala. Akakichukua kichwa cha Maamun cha Alamin akakitungika kwenye mlango wake katika kasri yake, na akasema kila atakao kufanywa hisani mwanzo mpaka akitupie mate ndio aingie kwangu, ndio nitamfanyia. Kama hakufanya hivyo silifanyi hili. Hawa ndio wale baadhi ya watu wakiwaita makhalifa, ndio tatizo kubwa ya kutosoma tarehe. Maamun alipokuwa ameshashika utawala, thaura zaendelea, akawashika baadhi ya Ahlul Bait kuwaleta Khurasan, na akampelekea salamu Imam Ali bin Musa Ridha kwamba njoo Khurasani haraka. Imam Ali bin Musa akaenda kule kusikiza kwamba kutakana nini. Jeshi ile nchi ilikuwa hawa Mairan Farsi Persians walikuwa wana upinzani mkubwa sana wa Maamun ama na Haruna Rashid. Sasa Maamun akaona mimi kuweza kutawala bila matatizo ni lazima nimweke Ali bin Musa Ridha karibu na mimi, bila kufanya hivyo nitapata shida sana. Sasa kitu cha kwanza alipomwita ule Zaid kwamba ahukumiwe amefanya revolution, akamwambia lakini wewe nimekusamehe kwa sababu ya Ali bin Musa Ridha. So yuanza kufanya nini? Compromise. Akamwambia mbele za watu kwamba mimi nataka kuondoka kwenye utawala nikuatie wewe utawala. Yule akamwambia hilo haliwezekani.
Akamwambia kwa nini? Akamwambia ikiwa wewe Maamuni waamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyekupa uongozi hunu, ukinipa mimi utakuwa umemwasi Mungu, kwa sababu wewe umepewa na Mungu, mbona wataka kunipa mimi? Itakuwa ni makosa. Na ukiwa waamini hukupewa na Mungu, uliutukua tu, wataka kunipa mimi, wewe ni nani kunipa mimi? Kwa sababu mimi napewa na nafsi, sipewi na mtu yeyote. Angalieni majawabu ya maima, na ndio ni muhimu ndugu zangu tusome haya. Hayataki wanazuoni, haya yataka kupoteza wakati, ungie usome vitabu ambavyo viko kwenye maktaba, na unapopata na ikhtilafu mashekhe wako uwaulize, hapa amemaanisha nini, hapa amemaanisha nini. Tarikhi ni muhimu sana wewe kama wewe mfuasi wa Imam Ali, kama kwa wilaya uweze uwe nazo uweze kupambana na haya mambo. Akaondoa watu, akambakisha mtu aitwa Fadhli Hallan. Huyu Fadhli Hallan alikuwa na sifa mbili. Mwanzo alikuwa ni mwanajeshi, pili alikuwa ni shetani. Wazungu wamuita military evil. Sababu mwanajeshi aweza kuwa ni mtu mwanajeshi lakini mwadilifu. Kwa hivyo yeye wanajeshi wake ulikuwa si wa uadilifu, ulikuwa ni wa kudhulumu. Akamwambia huyu ameanza kutusumbua, hataki. Akamwambia wewe tumia maneno, mimi yangu nitayatumia ya mwisho. Akamwambia ikiwa wewe hutaki kuwa khalifa, basi kuwa naibu wangu. Ndio katika tarikhi imamu alikuwa waliul ahad wa Banu Abbas ni nani? Ni Ali bin Musa Ridha. Hiyo atakamuiweke kwenye akili. Akawaambia basi sawa. Baada ya kukataa kwa muda mrefu, akamwambia mimi nitaka kukumbusha kitu kimoja, kwamba Umar bin al-Khattab alipokuwa ataka kumtagua Uthman, alifanya mbinu fulani, akamwambia babu yako, ama ukubali ukitaguliwa utafuata sunna yangu na ya Abubakar, na atakaye kukataa nitamuua, na ukikubali sharti hilo hutaweza kutaguliwa na hawa. Na Imam Ali akakataa, lakini la Umar likakubalika kwa sababu alikuwa mtaka Uthman. Akamwambia na hapa amua ufe ama uwe successor wangu, naibu wangu leo. Akamwambia basi na mimi nitakupa masharti, mimi nitakuwa naibu wako kwa masharti, sitatoa hukumu yoyote, sitoandika mtu wote kazi, sitomfuta mtu wote kazi, sitaendesha dola kwa jambo lolote, isipokuwa kukiwa kuna matatizo ya fiqhi ya Bwana Mungu na Mtumi na wilaya ya Aima Ithnashari, hilo nitatoa, lakini katika any other administration mimi simo. Akafurahi kwa sababu yeye lengo lake alikuwa hataki huyo aliyo ahad, ataka kumvuta karibu. Ndio alipoita watu kuambia kwamba Imam Ali bin Musa amekubali. Kuna wengine kwa kutoelewa wakafurahi, kuna wengine wakatoa maneno wakamwambia, kwa nini wamuunga mtu ambao ni kinyume na wilaya yenu? Ikiwa wewe kweli ni mtoto mjukuu wa Imam Hussein, kwa nini wamuunga huyu? Maanake kumwambia kwa nini Imam Hussein alimkataa Yazid, kwa nini wewe wamkubali huyu? Akamuuliza, jawabu lake ni hili: baina ya mushrik na muslim nani bora? Akamwambia tabani ni Muislamu. Akamwambia baina ya wasi na mtumi nani bora? Akamwambia tabani ni mtumi. Akamwambia wasahau Yusuf alipokuwa Masri na ni mtumi, mimi ni wasi, Yusuf ni mtumi, na Yusuf alifanya kwa kupenda kwake, hakulazimishwa. Yeye ndo alimwambia nijalie mimi niwe khazainul ardh, yani mimi ndio nishike hizi. Tabani yeye alikuwa afanya lile kwa ridhaa ya Mungu, lakini mimi ninashikiwa upanga kwamba nitauawa nikitolikubali hili. Angalia vipi majawabu ya hikma, na hii yatokana kwa na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie tusome na sisi tuwe na majawabu kama hayo. Alifanya jambo halitaki, lakini alitolea jawabu kusema kama Yusuf alifanya. Yusuf alikuwa ni mtumi na mtumi alikuwa ni wasii, na mtumi ni bora kuliko wasii. Kwa hivyo mimi nikilifanya hili na mushrik na hakumkataa kwamba yule ni Muislamu. Taban pengine kina Sheikh Tumile watatueleza zaidi kwamba alitumia takia kwamba ule mu'min Maamun, kwa sababu taban mfalme wa Masri alikuwa ni mushrik, lakini huyu akamfanya ni Muislamu kwa hali ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu ya kueleza kwamba huyu ni Muislamu mbora zaidi kuliko ule mushrik, na ule mushrik alikubaliwa na mtume, na mimi ni mwasili nimemkubali Muislamu. Kujaribu kuzieleza vitu kama hivyo. Akawa yuendelea kusomesha na akiieleza dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa kutumia akhlaq na ulimi wake, mpaka ikafika wakati ikawa wakati ni mgumu sana, na akapata thaura inaitwa Waqifia. Hii thaura ilikuja kumpinga, na walikuwa ni baadhi yao ni Mashia, wakisema kwamba Imam Musa Kadhim ndio amekwenda kwenye ghaiba, ndio Mahdi huyu. Kwa hivyo wewe si imam, mwisho ni Mahdi. Kwa lengo lao walikuwa ni lengo, walikuwa wakichukua khums, mmoja akiitwa Ziyad bin Marwan, mmoja akiitwa Ali bin Hamza, mmoja akiitwa Yunus bin Abdurrahman. Walikuwa wao ndio collectors wa khums wa Imam Musa bin Ridha. Sasa wakawa hawataki kumpa huyu, wakaanza kutoa hizi asbabi kwamba wewe si imamu, imamu wa mwisho ni babako, na yeye ameshakwenda kwenye ghaibatu sughra. Kwa hivyo hakuna masala ya kufanya haya mambo. Baada ya kuonekana kwamba hizi zote amezivunda, Maamun alimuita kumwambia kwamba sasa huyu lazima tummalize kwa kutumia mbinu ambazo tutampa ashindwe kujibu. Akamletea watu watatu, akamletea mwanzo Yahudi, akamletea Mkristo, kisha akamletea mtu ambaye haamini Mungu. Twende kwa makini tupate kumaliza hii khutba. Na kama hapa atakuwa ninasema makosa, mashekhe, fungueni masikio mtu rekebishe. Yule Mkristo akamuuliza, wamwamini Yesu, Jesus Christ? Akamwambia naam, namwamini. Alikuwa katika sifa unazozijua? Akamwambia alikuwa akiswali sana na akifunga sana. Akamwambia nieleze basi kuhusu mtume wako Muhammad. Akamwambia kadhalika, alikuwa akifunga sana na akiswali sana, lakini alikuwa akifunga zaidi na kuswali zaidi kuliko Isa. Akamwambia kwa nini wasema maneno hayo? Kwa nini wasema maneno hayo mbele ya bwana wangu Lord? Akamwambia ikiwa wewe waamini Isa alikuwa ni Lord, alikuwa ni Mungu, anayeswali na anayefungwa huwa ni mtumwa wa Mungu. Sasa huyu Mungu ni upi? Kama wewe amini Isa alikuwa ni Mungu na alikuwa akimswalia Mungu, Mungu mwingine ni upi unaomsema wewe? Angalia jawabu vipi amemleta kumuonesha kwamba Isa alikuwa akiswali akakubali, alikuwa akifunga akakubali, na Mtume Muhammad akifunga akikubali, lakini huyu alikuwa akifunga sana na akiswali sana, ili ataka huyu aseme Isa ni Mungu na amuulize basi alikuwa akimswalia nani? Sisi tukija kuswali hapa simswalia Mungu, na tukifunga siswali kwa amri ya Mungu. Akasema mimi nimetosheka na jawabu lako. Akaja atheist akamwambia, wewe amini Mungu? Akamwambia naam, naamini Mungu. Where and how, vipi na uko wapi huyo Mungu? Akamwambia Mwenyezi Mungu uko nje ya vipi ya wapi, where and where, Mwenyezi Mungu uko nje ya hayo.
Ya where na akamwambia basi kama ni hivyo then he does not exist. Kwa hivyo hakuna Mungu kama uko on the where and how. Akamwambia kwako wewe kwa sababu humuoni, maana haonekani, kwa sababu wewe wamuona humuoni, ndio wamuona hako. Kwetu sisi tuna hudud, kutowekwa kwake yeye na kutomwona kwake yeye ni limitation. Tuna limitation ya kutaka kumuelewa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwako wewe does not exist kwa sababu humuoni, kwetu sisi si kwa sababu hatumuoni, kwa sababu tuna hudud, we have limitation of God. Lazima ni yule la yudrikul absar. Yule atheist akasema mimi nitaslimu kwa sababu haya ni mambo makubwa ambayo ya anatueleza huyu bwana. Akaja huyu ambao ni Yahudi juu Rabai, akamwambia muamini mitume yote? Akamwambia naamini mitume yote. Wamwamini Musa? Eh, namuamini Musa. Akasema Musa alikuwa ni mkono akifanya hivi mambo huwa akipiga fimbo, akatukua fimbo ikawa nyoka. Kwa nini basi hii miujiza yote, kwa nini hawezi kwa atakuwa ni bora kuliko wengine? Akamwambia wewe waamini kwamba miujiza ndio hufanya mtu awe ni mtume? Akamwambia naam. Waamini kwamba mitume mingine pia ina miujiza? Akamwambia naam, ina miujiza mitume mingine. Waamini miujiza ya Muhammad? Akasema naamini. Waamini ya Ibrahim? Eh, naamini. Akamwambia basi kwa nini wewe kama waamini hao wote umekataa kuamini ya Isa? Na Isa alikuwa akitembea kwenye maji bila chombo, mtu aliyekufa akimregesha. Kwa nini? Maanake Mayahudi hawamwamini Isa. Kwa nini wamkataa Isa na kuwa una lazima awe ni Musa peke yake kwa sababu ya miujiza? Ikiwa ni miujiza, hawa pia Isa pia anayo. Basi ikawa imefika Maamuni akisema kwamba huyu kiwa tutatumia hila hizi hatuwezi kummaliza, ni lazima tutumie njama nyingine. Ndio kawapanga njama ya kuweza kumua. Katika jambo ambalo nimelikumbuka, nimeona ndio nilimalizie, katika utoto wake akiwa na miaka 15 kuendelea mbele, alianzisha community based organization, na hii ni muhimu sana. Nayo ilikuwa akiconcentrate na mambo tarkizi yake alikuwa kwenye mambo manne. Jambo la kwanza akisema an-nadhafa min al-iman, usafi ni katika imani. Kwa hivyo alikuwa akiingia msikitini akihakikisha kwamba kuna usafi na akiambia watu wausafishe, na alikuwa akianza kuusafisha mwenyewe. Ilikuwa akitembea kwenye barabara akiona taka akiziondoa, akiambia hii ni nidhamu na hii ndio imani. Watu wote wanaopenda uchafu wana upungufu katika imani zao. Hili ni funzo kwetu sisi. Tunaweza kufikiria sisi hapa tukija msikitini kazi yetu ni kuswali na kutoka. Una wajibu wako wewe, pengine huna pesa kumleta mtu akakisafisha choo, lakini una wajibu wako wewe mwenyewe wa kuchukua sabuni ukakisafisha choo. Umeona madirisha baada ya kuswali yako wazi, usitaraji kwamba ni lazima ukangoja lazima Yusuf ama ule mwenye unu, tukua madirisha yafunge. Kuna siku tukua safisha vumbi lile. Ndivyo Imam Ali bin Musa wasia wake watupa, safisha safisha hizi ndio upate kuwafata wilaya ya Ahlul Bait. Si kwa kutamani tu, lazima iende kwa na vitendo. Alikuwa akisema kwamba mkifanya jambo na mtu yoyote, jaribuni kudumisha uaminifu wenu, dishonest, msifanye kuvundana katika kutokuwa na uaminifu. Akisema elezeni mambo mnayowapenda na msioyapenda. Msiogope katika ukimwambia mtu lile unalolipenda na ukifikiria kwamba yule ataudhika, ataudhika tu mwanzo, lakini atakuja kukuelewa. Na sisi mmoja katika matatizo yetu makubwa huambia watu maneno watakao kuyasikia, huambii maneno ya ukweli kwa sababu wataka kumfurahisha. Asema la, mwambie mtu ukweli, wala hatakutukia, atazoea. Akisema kwamba watu wengi wakati ambao tuko nao na utakaokuja watakuwa ni mashekhe, watakuwa ni madaktari, watakuwa ni viongozi, kwa maana ya viongozi. Lakini ukiwaambia tukutane Jumamosi kuna matatizo Likoni, atakwambia niko busy, sina nafasi. Yaani kila mtu hataki kutumikia Ulimwengu akhira, amefikiria tayari pale alipo ashafika yeye, hana haja. Kila ukimwambia akwambia mimi niko busy, ukimwambia tukutane mtana, time yangu ya kula, hako tayari kudhahi kwa sababu ya mujtama. Asema na hili ni hatari kubwa. Akamaliza alipokuwa yuko kuingia katika utawala, kuingia katika uimamu afwan, ni kwamba aliona katika wafanyikazi wake, akamuuliza wale ambao kama supervisor wao, huyu umemwandika kazi leo, utamlipa pesa ngapi? Akamwambia hakuna neno, tukimaliza tutaangalia. Akamwambia la, sivyo anavyotaka Bwana Mtume, sikizana na yeye kabla hajaanza kufanya kazi, sikizana na yeye. Leo wangapi katika matajiri hata tukitaka kuwasaidia wana kazi zao, ukuambia wewe fanya, mimi sitokuangusha, mimi sitokuata. Kisha ukifika pale wewe wataraji utapata 100,000, mara ukifika pale umpewa 40,000. Ndivyo ilivyo mdogo wangu, ni kweli ni uongo? Mtu atakwambia wewe fanya tu, ama wewe nitukulie, ukimletea hesabu yake hataki. Sasa kwa hivyo Imam bin Ali Musa Ridha atuambia tusilifanye hilo, hilo si muhimu. Muhimu ni kusikilizana na mtu. Kisha akasema na sisi Ahlul Bait tusikilizana na mtu shilingi 100, akimaliza kazi humpa 120. Hatumpi kile ambacho tunasikilizana nacho, humpa na ziada ya kumuonesha kwamba hivi leo, kusema kweli, wangapi katika shuyukh zetu, wangapi katika maustadhi wetu na ustadha leo wapewa vitu ambavyo hawastahiki kupewa kwa sababu hawataki kufuata usia wa Ahlul Bait. Hawaangalii ile welfare ya wanadamu, ya wafanyikazi. Alianza yeye at a very young age kuonesha kwamba watu wataweza kufanya nini, kuweza kutodhulumika. Na wakati alipokuwa amemuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba ni wakati wako utarudi, utakuja sisi huku tulioko sisi mbora kuliko yeye, alimuita mmoja katika sahaba zake akiitwa Harthama, akamwambia Maamun ashapanga kunialika nyumbani kwake na atantilia sumu katika grapes. Yeye aliuawa kwenye grapes. Hawa walikuwa ni mahodari, waangalia mtu apendacho. Hawa taban maimamu walikuwa hawana upuzi wa kupenda zitu ambazo si sawa, lakini sisi wengine watapenda zitu ambazo si sawa. Tupenda kuketi, pengine mtu atakuwa apenda tu mambo, pengine apenda uraibu ama apenda kitu kingine ambacho Mungu hakipendi. Sasa ni rahisi wewe kuuawa pale. Lakini hawa maimamu ndio utakuta Imam Ali aliuawa kwenye msikiti akiswali, kwa sababu alikuwa apenda kuswali na kusujudu. Sasa hapo ndio mahali pake. Lakini ingekuwa Imam Ali apenda wanawake, ingekuwa kazi ni rahisi, angetiliwa sumu kwa yule mwanamke atakayekwenda naye akamtilia sumu mambo. Ama kama alikuwa wali a'udhu billahi min dhalik, ama kama alikuwa apenda kulewa, angetiliwa kwenye ulevi, mambo yakamalizika. Sasa akamtilia kwenye grapes na akamwambia Maamun atataka nizikwe nyuma ya kaburi la Harun Rashid, usikubali, na atataka kuniosha, usikubali anioshe, usikubali asimamie lolote katika lango. Na mwanangu atakuja kutoka Madina, Imam Jawad ambao alikuwa amemwata kule, atakuja na ndio ataendelesha swala yangu na ndio atakuwa ni imamu baada yangu mimi. Tunaweza kupata mafunzo ya Ali bin Musa Ridha, na ndio kila kitu tukifanya ziara, kuna ziara hata ndio mara nyingi tukifika kwenye Ali bin Musa Ridha huwa tukizunguka tukiangalia upande huu tukimwita ghariba al-ghuraba. Lakini ukweli wa mambo leo Ali bin Musa Ridha imam si ghariba al-ghuraba. Kwa nini nasema hivi? Msikiti wa Imam bin Ali Musa Ridha ndio the biggest mosque in the world. Madina na Maka zikatanganywa haufikii msikiti huo, the biggest. Ni ghariba al-ghuraba huyo. Wangapi wanaingia na kutoka kwa siku moja, na wangapi wanaosomeshwa kutokana na huyu ghariba al-ghuraba? Lakini kweli Ghariba al-ghuraba ni Mtume Muhammad. Hatuwezi hata kumzuru kwa ukorofi wa mawahabi, huwezi hata kumzuru. Ghariba al-ghuraba ni Imam Hassan bin Ali, huwezi kumzuru. Ni Imamu Zainul Abidin, ni Muhammad Baqir alayhi salam, ni Jaafar Sadiq. Hawa ndio ghariba al-ghuraba, wamefungwa, huwezi kufanya lolote. Ukienda Baqi pale wafukuza kama mbwa. Na ndio hadithi moja nilosikia kwa mashekhe zangu wakisema kwamba Imam Hussein alisema lau utapata nafasi moja ya ziara iwe ni hiyo hiyo tu, basi mzuru Ali bin Musa Ridha kuliko kuja kunizuru mimi. Sisi tumpata bakhti, tumemzuru mara mbili mara tatu, na Mwenyezi Mungu atawajalia na nyinyi mpate nafasi mwende mkamzuru Imam Ali bin Musa Ridha ambao alikuwa Khurasani kwa jina hilo, ambao sasa ni Iran, na ndio alisimama, na ndio leo utaona jeshi kubwa linalosimamia Uislamu na kupambana na madhalimu latoka katika ardhi Tus, ambao yeye ndio amefanyaje, amezikwa.